Sasa jamani, leo tutaangalia shule zenye majina ya maajabu. Shule zenye majina ya ajabu. Kabla sijakutajia hizo shule, ngoja nikutajie jina la headmaster mmoja. Nitakwambia baadaye huyo headmaster anatokea shule gani. Huyo headmaster anaitwa Mzigo wa Pumbu Masurumbwete. Hebu tutamke kwa pamoja. Mzigo wa Pumbu Masurumbwete. Kama unavyokiona kitambulisho chake jinsi kinavyosomeka. Isije ukasema nabuni natunga. Leo nimekuja na ushahidi kabisa wa kutosha. Haya tunaanza shule namba 1 sasa. Shule namba 1 ni shule ya msingi Mpigamiti. Hii shule inapatikana Liwale kama unavyoona bango lao hilo. Shule namba 2 ni Nyoko Primary School. Hii shule inapatikana Yumbe District kama unavyoiona bango lao hilo. Shule namba 3 ni shule ya msingi Ufara. Hii shule inapatikana Kahama kama unavyoliona bango lao hilo jinsi linavyosomeka. Shule namba 4 ni shule ya sekondari Senge. Hii shule inapatikana Singida. Kama unavyoliona hilo bango lao hapo jinsi linavyosomeka. Shule namba 5 ni Kauchi Primary School. Kauchi Primary School. Hii bwana inapatikana Mombasa. Kwa majirani zetu kule Kenya. Kama unavyoona inavyosomeka kwenye bango lao hilo. Shule namba 6 ni shule ya msingi Kinyesi. Shule ya msingi Kinyesi. Hii shule bwana inapatikana kule Dodoma. Kama unavyoona bango lao hilo linavyosomeka. Shule namba 7 ni shule ya msingi Kitobo. Hii shule inapatikana Mwanza. Kule Mwanza kama unavyoona hapo kwenye bango lao, shule ya msingi Kitobo. Haya sasa uniambie, yule mwalimu wetu Mzigo wa Pumbu Msurumbwete, unafikiri anaweza akawa anatokea shule gani kati ya hizi shule 7 nilizokutajia?